Wa Maka. Wa kana alyawmu tasi fi Makka, ikawa ile siku ya tisia Maka, huwa thaminu indahum, kama mara hii wao watakuwa tisia, sisi tutakuwa ngapi? Nane. Ehe, jibu fa innahum yasumuna yauma tasia indahum, watafunga yauma tasia indahum, sisi siku ya tisia kwetu, almuwafiqu liyaumi alashri fi Makka, ambayo itaafikiana ndio Idi Maka. Sikia, ile ambayo itaafiki kwao ni Idi, maadamu kwetu ni tisia, sisi hatuangalie lakini Saudia ni Idi. Ehe, ni Idi Saudia, si Idi Mombasa. Kwani Mombasa ni Saudia utakavyo wewe? Ingawa wenyewe hawataji Saudia, ukwambia nini? Maka. So, yo Maka ni Idi. Maka ni Idi. Mombasa au ile imeanza kwa M na hii M ndio sawa sawa. Ibn Uthaymeen asema wakadhalika law qudira annahu taakhara ruya, imechelewa sasa. Maka wameona mbele yetu, hii ni Maka wameona mbele yetu, hatufanye nini? Sheikh Ibn Uthaymeen, tufuate Maka? Asikiliza huyu mwanachuoni wa Saudia, kisha wewe nitakwambia wataka wa Saudia, wataka wa Nairobi, wataka wa Guraya, wataka wa wapi, au wa Shibu, au wataka wapi, taue mwenyewe. Huyu wa Saudia angekuwa huvutia kwao, wewe una hamu mno na Saudia. Fuata haina neno, lakini usitulazimishe na sisi, kwa sababu hawa wenyewe watuambia msitufuate, wewe uko lazima tutawafuata hivyo hivyo hata kama hamutaki. Yaani kama mimi niko kibulani, waambie jamaa mimi sina swala, tutaswali na wewe hivyo hivyo hata kama huna. Wewe huna bidii. Asema lau qudira, lau tukakadiria annahu taakharat ru'ya, imechelewa mwezi kuonekana, am Makka, mwezi kuonekana na mji gani? Wa Maka haswa, si ndio wewe fuatao, si ndio kwenye Arafa? Ingawa huo mwezi ukitangazwa hautangazwi umeonekana Maka, lakini yeye huyo kwa mwanachuoni mwenye akili akwambia lau ukachelewa, nyinyi mkachelewa kuona mwezi Maka, ehe, sasa ukichelewa, wakana liyaumu tasi fi Makka, na ikawa ile siku ya tisia ambayo kwamba itakuwa ni Maka. Maka mara hii ni mwezi tisia, Arafa itakuwa lini? Jumamosi. Hiyo mwezi tisia ya Maka huwa thaminu indahum, kwetu itakuwa ni tarehe 8 Jumamosi, sisi ni tarehe 8. Sasa tufanye nini? Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa innahum, hakika hao waliochelewa watu wa Kenya, yasumuna yauma tasi, watafunga siku ya tisia ambayo ni Jumapili, almuwafiqu liyaumi alashiri fi Makka, ambao yaafikiana ni tarehe 10 ya Maka. Jumapili ni Idi Maka, sisi tufunge. Hii ndio fatwa yao. Wewe fatwa yako umeitoa wapi ya kutuambia sisi lazima tufuate Maka? Hii fatwa ya Ibn Uthaymeen kwamba alochelewa kuona mwezi na Maka asifuate Maka. Wewe uliokuja ukatwambia twataka tuwe na umoja tufuate Maka. Maka wamfuata nani? Mwanachuoni gani wa Maka alikwambia nifuate? Ikiwa ni hawa kina Ibn Uthaymeen, kina nani, kina Al-Munjid, wote wakwambia wewe kichelewa fuata kwako, si madamu wewe angalia. Tena akatoa na hadithi, hakuyasema tu hivi, akasemaje? Hadha huwa alqaulu rajih, hili ndio neno lenye nguvu. Kwa nini? Asema lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha raaitumuhu, mukiuona, sio ukionekana. Fahamu Kiswahili, mukiuona fasumu. Wa idha raaitumuhu jamani, ni Kiswahili ntamu. Kama Mtume angesema ukionekana, asema mukiuona, huyaona sifunge. Cha ajabu ni kwamba pengine wewe utakutufasiria sisi Kiswahili. Sisi tumezaliwa Uswahilini bwana, hatuhitaji kuelimishwa Kiswahili. Sisi tumezaliwa ni Waswahili na twajua kuzifasiri ibara za Kiarabu. Idha raaitumuhu, sio idha ruia. Kuna ukionekana na mukiuona. Mtume atuambia mukiuona. Mtu amekwambia mimi bwana, ukiona njoo niambie, hukuona akamwambia bwana, kumbe umeonekana, hukuja kuna wewe umeniambia ukiuona, hukuniambia ukionekana. Kuna tofauti Kiswahili ukiuona na ukionekana. Umeniambia ukiuona, mimi sikuuona, na makosa ni yako wewe, hujui Kiswahili.
Sasa Mtume ametuambia uki muki muki muki, unajua maana ukiona, mukiona maanake ni nyinyi, msipoona achana nao. Na hakutwambia mkiwa hamkuona nendani mkaulize. Ni mna hamu hamu, kwani hatutauona? Kisha akatwambia msipoona kamilisheni. Ona maana, kwa nini Mtume atuambia kamilisheni? Si angetuambia msipouona kaulizieni. Msipouona nendani mkafanya nini? Kaulizieni. Wewe unataka ngoja tuulize wala. Wewe umeambiwa ulize, alokuambia uliza nani? Yeye amekwambia usipouona kamilisha. Raha. Kwa hiyo mimi nisolitaka katika haya mazungumzo yangu yote, sababu jana tumeambiwa kwamba sisi twakata umoja. Hatujakata umoja kwa sababu Chief Kadhi hajatutaka tufuate mwezi, ametutaka tufuate Saudia, twamuheshimu, ni maoni yake, lakini hakuna kitabu hata kimoja Chief Kadhi akituamrisha kufuata nje. Twalazimiwa kama Chief Kadhi wallahi angesema mwezi umeonekana Shakahola, mimi ningesimama nikatangaza. Kuna zaidi? Lau Chief Kadhi angesema mwezi leo umethubutu umeonekana Shakahola, kuna zaidi? Tunatarajia watu wa Shakahola kuangalia mwezi? Lakini amesema umeonekana hapa. Lakini tuambia bwana mwezi umethubutu Saudia. Si twaliua hilo kila siku, mwezi uthubutu Saudia. Hatukufuata siku hizo ndio utakuja. Hakuna atakayekuja akatuambia sisi tufuate Saudia tukakubali. Si maana tuna chuki na Saudia, ni maana nafsi hazikubali sisi tufuate nini? Saudia, basi hilo tu. Lakini mimi niko tayari mtu yote akithibitisha hapa umeonekana, yalla bismillah. Lakini ati tufuate Saudia? Na nikiwa Maka atakao kunena umeonekana kwenye TV, hata umeonekana umetangaza, yeye jukumu lake, niko kule. Lakini nikiwa huku sifuati kule, sikuwa siwaamini. Mashekhe wa kule hawataki watu wa huku wafuate, na mtu akiwataka aje, tutakaa mimi naye athibitishe, tukae kama vile atangazavyo, tukae. Je, anipe, je, shekhe huyu na huyu kwenu nyinyi upi azingatiwa? Yeye athibitishe ule shekhe ambaye azingatiwa, kisha nimwambie huyu asema msifuate, huyu asema msifuate, huyu asema. Sasa wewe una nini lazima gani wewe mpaka lazima tufuate? Wewe wataka fuata, hukatazwi, lakini kutulazimisha haifai. Au kutuambia sisi twakata umoja. Ndugu zangu, umoja hautokuja kwa kuswali Idi siku moja na tuswali Idi siku tatu. Umoja utakuja kwa kuheshimiana namna ya kuswali. Umoja utakuja mimi nakuheshimu wewe, wasema leo ni tarehe 2, mimi nasema tarehe 1, na wewe niheshimu. Hii ndio umoja. Lakini wallahi hata tukaswali siku moja, si wote waswalio Idi pale makawandani wameheshimiana, na si wote tuswalio msikitini ni wamoja. Tuweza kwani ndugu wanaweza kuishi nyumba moja kwa wameteta? Hakuna hao. Akhi, haimaanishi kula mtu sahani moja ndio mmekuwa wamoja. Umoja mimi nakuheshimu na wewe niheshimu, basi swali siku utakayo. Na tunao mifano alhamdulillah. Saa nyingine hizi vita pia huja zikabainisha. Yemen na Saudia huswali siku moja, mamoja. Mbona mujibu? Si wamoja, si wamoja. Myemen hakubaliwi Saudia, Msaudia hawezi kwenda Yemen, hawezi thubutu. Naenda kama hali kinyamnyamu. Mwenyezi Mungu atatupa umoja wa uhakika. Mwenyezi Mungu atatupa kuheshimiana. Wale walioanza Mwenyezi Mungu awakamilishe kwa kheri, na sisi tulioanza Mwenyezi Mungu atufikishe kwa kheri. Nyinyi tangulieni, na sisi kama wale waliokufa huambia siku zote, nyinyi mmetangulia na sisi tu yao, na nyinyi mmetangulia na sisi twaja. Nyinyi tangulia. Kuna msemo wasema hapa Mombasa, tangulia naja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.